28:15 nasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako,
Usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kuna watu hawajataka hapa.
usiangalie kufanya maagizo yote na amri zake ni kwa
Yote na amri zake zote anazokuagiza leo,
hivi leo ndipo zitakapokujia laana
hivi leo ndipo zitakapokujia laana zote. Anayekuletea laana ni nani? Ni Shetani. Nani anatoa amri ya laana? Nataka sauti, your voice my friend. Nani analeta laana hii? Sasa ngoja nikusikilize nikwambie. Napiga umaskini, napiga nakemea, nakwapua. Unakwapua, unajikwapua. Nakemea shetani umeshindwa. Nimesimama gangari, wewe uko gangari wewe. Upepo umedondoka. Usipotaka kusikiliza sauti hii na maagizo yanayokuagiza kama kanisa la Bwana, ndipo laana hizi zote manake ni nyingi zitakujilia.
na kukupata. Utalaaniwa mjini,
Hey, moja hiyo unaishi mjini.
utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu la kukandia unga, kapu lako na
Hiyo. Rudia tena. Rudia tena.
litalaaniwa kapu lako
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga
na chombo chako cha kukandia unga wako.
wako.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Utalaaniwa uzao, ndio maana operation ziko nyingi.
na uzao wa nchi yako,
Na uzao wa nchi yako, maanake ukipanda mbegu haitakuzalia.
maongeo ya ng'ombe wako
Yaani mifugo itakayofuga itakufa. Na ndio maana tunataka kusema, nasema ng'ombe wa maskini hazai. Hazai ni kwa sababu zaka uitoi. Maskini yule atakitoa zaka, hata kama na ng'ombe mmoja atamzalia. Let's go.
na wadogo wa kondoo zako
Wadogo kwa wakubwa utalaaniwa.
utalaaniwa. Uingiapo utalaaniwa,
Uingiapo utalaaniwa.
na utokapo Bwana atakuletea laana.
Simama kwanza hapo hapo. Na utokapo Bwana atakuletea laana. Angalia umeingia nyumbani mwa Mungu. Ijumaa nilifundisha. Nikasema ni hatari sana. Mzee kama ameshika 200 anaenda kutoa sadaka. Na hiyo sadaka akamwambia Mungu ukomboe maisha yangu. Huyu wewe. Sadaka hata kumpangia mtoto kama huyu, unapompa 200 huyu kiwango chake cha 200 huyu. Mpo hapa mmefunga 200. Never. Mimi nataka kuinuki. Kuna wengine wanatamani andazi kama ile pale. Ile pale. Hapati. Why? Utokapo ni talani na uingiapo ni talani. Unaingia nyumbani kwako na shilingi ngapi? Matisho ya laana amevaa watu. Anakuambia nitapiga breakdown. Mbegu utakayoipanda, ardhi unayoikanyaga. Hehe. Wewe utanunua nguo za mitumba mpaka lini? Walizovaa wenzako mpaka lini? Watu kula nyama za kutetema tetema kila siku stendi pale mpaka lini? Nyama za kuuza barabara wote kila mmoja anaona. Maisha laana sana. Maisha laana sana. Wewe wa super jibu nimeongea hapa. Christmas inakuja. Wewe wa chenga. Mwingine hapo umegonga chenga unakuja hapa kanisani. Laana hizo. Waya mchanga huo. Lazima ushtuke. Kama Mungu anasema usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na amri zake anazokuagiza leo, ndipo laana zitakapoajilia zote. Kanisa la Mungu tunatembea kihali ya umaskini sana. Ili upinge usipinge. Nikisema wainue mikono hapo waliopanga hapa, utakuta ni kanisa zima. Mchungaji anatuchamba, acha nimchambe upone. Watu wengine waokoe kwenye moto, watoke waokoe kwa moto. Wewe wakupanga kila siku. Mbona ukisimama mbele ya madhabahu unasema sisi ni kichwa? Kichwa umepanga. Sisi ni kichwa wala sio mkia. Anafika nyumbani wakula viparasio kila siku.
Yaani akifika stendi pale wanauza vinyama, hawezi akasema nipe paja la kuku, anakwambia nipe kiparasio, mimi nakulaga vichwa, uondoka hapa wewe. Nakulaga vichwa wapi na wapi?